Yao Kouassi Attohoula Jeshi tayari amesharejea na kwa sasa hivi yuko fit kwa ajili ya kuwatumikia mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania. Waliotazama mchezo dhidi ya TRA United walimuona bwana Yao Kouassi Attohoula na makofi yalikuwa mengi sana kuanzia jukwaa kuu mpaka kwa mashabiki wengine, hata mashabiki wa upinzani nao pia walisimama wakasema ama kweli hiki ni kipaji ambacho tulikimisi sana kukiona katika uwanja. Florence Renatus mwenzangu ni Alois Sagala, lakini kuna jambo ambalo tuliliona jana kwa Yao Kouassi Attohoula ambalo limetufanya tukae hapa nami tunaye hapa daktari ambaye aliwahi kufanya kazi katika klabu ya Simba Queens lakini pia na Kagera Sugar, ndiye ambaye ataenda kutupa ufafanuzi kwa hichi ambacho tumekiona kutoka kwa Yao Kouassi Attohoula Jeshi. Alois Sagara, uko njema ndugu yangu?
Yes. Ya, niko vizuri.
Mambo yanaenda yanasogea.
Mambo yanasogea.
Yanasogea, hayaendi.
Ya, mambo hayaendi, mambo yanasogea.
Haya bwana. Tanais mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa wanapatikana mitaa Mabibo Hostel karibu na mitaa Riverside. Tanais bwana wanakuhakikishia kwamba katika kipindi hichi ambacho tumekosa ladha ya ligi kuu ya NBC, tumekosa ladha ya CAF Champions League na CAF Confederation, lakini pia tumeshaondolewa katika michuano ya AFCON, pengine ile hamu ya watu kuendelea kuitazama AFCON inazidi kupungua siku hadi siku, lakini Tanais wanakuambia kwamba wanazo pool table bora na za kisasa kabisa ambazo utaweza ukazinunua ukaziweka nyumbani kwako au ukaenda ukazifanya kama sehemu ya biashara na bado watu wakaendelea kupata enjoyment iliyo sahihi kabisa kuzidi hata kwenye football ambayo stress zimekuwa ni nyingi sana na za kutosha. Kwa hiyo kama unahitaji pool table bora na ya kisasa kabisa, watembelee Tanais. Hawa ndio mabingwa kwa sasa hivi na ndio nambari moja katika utengenezaji wa pool table bora na za kisasa kabisa. Na kwa sasa hivi nikukaribishe bwana ndani ya Data Sports na sio Dara Sports.
Data Sports. Yes.
Bwana, naweza tukamwelezea mtazamaji wa Data Sports kwamba siku ya jana Yao Kouassi Attohoula alionekana akifanya mazoezi na moja ya kifaa ambacho watu wametuuliza sana kwamba kina maana gani, kina maana gani na mbona hamjatoa ufafanuzi.
Yeah.
Kumbukeni watu wengine bado tunajifunza kwenye issue za soka. Watu kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvijua, tukasema hebu ngoja tupeleke ujumbe huu kwa watazamaji wa Data Sports na wanafamilia wa mpira wa miguu, kwa sababu wengine walikuwa wameshamuona Yao Kouassi Attohoula amerudi uwanjani.
Yeah.
Sasa surprising watu wanaona mbona katiwa tena likifaa vipi au tayari wameshatonisha miezi 8 mingi ndugu zangu.
Na bado hajapona vizuri.
Basi kifaa hicho daktari hapa atakuja akielezee vizuri na akitolea ufafanuzi vizuri kwa maana kinafanya kazi gani, alafu sisi kesha tuje tuendelee na jukumu letu la kuweza kuhabarisha umma na tutie mambo mengine mengi kuhusiana na Yao Kouassi Attohoula.
Yeah.
Tunazo taarifa zake hapa bwana.
Yeah.
Mtazamaji wa Data Sports watatamani kuzisikia vizuri. Kwa wakati huu naomba nikuruhusu msikilize vizuri daktari ambaye aliwahi kufanya kazi katika klabu ya Simba Queens lakini pia klabu ya Kagera Sugar. Anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Lanina Hassadi. Yeah.
Safi sana. Madam, jana Yao Kouassi Attohoula ilikuwa ni juzi, alionekana kuingia uwanjani baada ya miezi 8 kuto kushiriki kwenye mchezo wote wa kimashindano, lakini juzi akapata nafasi ya kucheza mchezo dhidi ya TRA United, hazikuzidi hata dakika 5 na mchezo ukawa umeisha. Jana wakati wanafanya mazoezi ya Young Africans alionekana kuwa amevaa maski. Hii maski ni ya aina gani kwa utaalamu wa kidaktari?
Ile inaitwa training breathing mask na inasaidia inazuia airflow wakati mtu anafanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo kuzuia kule hewa kuingia ndani inasaidia misuli ya upumuaji kuimarika zaidi. Kwa hiyo mapafu yakiimarika, pia system ya moyo inaimarika na hivyo kusaidia mtu kupata pumzi kwa haraka zaidi.
Sawa, inamhitaji kuchukua muda gani hasa kwenye issue za kidaktari, na ukiweka na muda ambao amekaa nje ya uwanja, itamlazimu kutumia hii maski kwa muda gani kwenye uwanja wa mazoezi?
Hapo sasa itategemea na fitness coach atakavyomuona.
Sawa. Sawa madam, mimi naomba nikushukuru sana na asante kwa ufafanuzi wako mzuri sana.
Karibu.
Asante sana Dr. Lanina ambaye aliwahi kufanya kazi katika klabu ya Simba Queens lakini pia klabu ya Kagera Sugar ambayo kwa sasa hivi imeshuka daraja, alafu akapanda Mtibwa Sugar.
Yeah. Yeah, walibadilishana.
Kwa sawa, Dr. Lanina ameeleza vizuri kuhusiana na kifaa hicho, manake watu wasiwe na shaka, wasiwe na shida, na ameushaona ametujibu vizuri sababu nimemuuliza ni kwa muda gani ataendelea kukitumia kifaa hicho, akatuambia kwamba atakitumia mpaka pale itakuwa ina depend na fitness coach wake anavyomtazama.
Yeah.
Ila kubwa zaidi ambalo nimelichukua kutoka katika ambacho amekizungumza daktari hapa ni kuhusiana na kifaa hicho kwamba kinafanya kazi ni kama kinazuia ile pumzi ya kawaida ambayo mchezaji anaivuta.
Yeah.
Yaani kina limit ile pumzi. Alafu then kinaongeza nguvu. Yaani ni kinatumika kwa ajili ya Kwa sababu mchezaji atakuwa anatumia sana mapafu pamoja na moyo katika kuvuta hewa.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho naona target ni kuyaongezea mapafu nguvu pamoja na moyo, lakini pia general kwa ambacho nimekielewa kutoka kwake kinalenga kwa ajili ya kumtengeneza pumzi kubwa kwa mchezaji, uwezo wa kuweza kustahimili zaidi ya dakika 90 uwanjani.
Yeah. Yeah.
Maana wengine wanasema kuwa na intensity nzuri ambayo itamsaidia mchezaji kuweza kuhimili zaidi ya dakika 90. Ndicho ambacho nimekiona. Maanake ni kwamba Alois Sagara, Yao Kouassi Attohoula tayari yuko fiti.
Yeah. Yeah.
Ila ambacho kinapungua kwake ni ile sasa pumzi ambayo itamwezesha kucheza vizuri game za kimashindano, kwa sababu tayari ameshakuwa fiti, lakini kinachotafuta sasa ni ile pumzi ambayo itamwezesha kucheza hata zaidi ya dakika 90 na zaidi.
Yeah.
Yeah.
Unajua mchezaji anapokuwa ametoka kwenye majeraha, ukimtazamia Attohoula Kouassi Yao amekaa nje ya dimba kwa miezi 8. Sasa miezi 8 hapa tunazungumzia siku takriban 271.
Sawa. Sawa.
Ni siku nyingi sana. Ni mchezaji ambaye kwenye kuuguza majeraha yake alikuwa hajatumika muda mrefu. Kwa hiyo kuna ile hewa, mfumo wa upumuaji, yani mapafu yalikuwa hajazoea tena zile kashikashi ya kufanya shughuli kubwa, intensity ya juu.
Sawa.
Kwa maana unavyotazamia wacheza soka kiwanjani huwa muda mwingi wanakuwa na zile kashikashi, kwa anaporejea Attohoula Kouassi Yao, na ndio maana kwa mtu atakuwa anajiuliza pengine mbona yeye tu ndo kavaa, ina maana wengine hawana haja ya kuvaa kifaa kile kwa ajili ya kuongezea mapafu yao uwezo wa kutenda kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Sawa. Sawa.
Ni kwamba kwa sababu wachezaji wale wengine walikuwa wapo tayari kwenye mwendelezo wa kutumika muda mrefu, lakini kwa Kouassi Attohoula Yao muda mrefu zaidi tumemshuhudia akiwa nje siku 271 bila kufanya shughuli yoyote.
Sawa.
Kuna kitu kitakuwa kimepungua, na kuna kauli moja wanaitumia madaktari hawa ambao tu tunawaona kwenye vilabu vyetu, wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa utimamu wa mwili. Sasa kwa Kouassi Attohoula Yao tayari ameshapona, ila kuna ule utimamu wa mwili, kuna pasenti mpaka tuje tuzifikie zile 100 kwamba tayari Attohoula Kouassi Yao yuko fiti 100%. Ni kutokana na vitu kama hivi ambavyo anafanishwa hivi sasa. Kile kifaa alichokivaa kinaitwa Blazing Mask Training, ni kifaa maalum ambacho umesema kinaongeza ufanisi kwenye masuala ya hewa kwa mchezaji husika. Sasa kwa nyakati kama hizi Attohoula Kouassi Yao ambapo tunamtegemea ndani ya Yanga, alikuwa ni mchezaji potential, kwa hiyo anafanya vile pengine ku speed up recovery yake kwenye engo ya masuala ya hewa na upumuaji, pengine wamtumie kwenye michezo ambayo inafuata hapo mbeleni. Yanga na mchezo dhidi ya Al Ahly, anaenda kucheza ugenini, anarudi nao tena kucheza nyumbani. Mwezi wa tatu sio mbali, leo tuko mwezi wa kwanza, tunaelekea katikati. Mwezi wa tatu kama ratiba isipobadilika, wanacheza mchezo ambao ni wa ligi kuu muhimu zaidi dhidi ya watani wao wa jadi kwa maana ya Simba Sports Club.
Sawa.
Kwa hiyo anapaswa kumwandaa mapema ili awe fit kwa 100%.
Sawa, Alois Sagara na mtazamaji wa Data Sports, naye pia unaweza ukawa na mawazo yako mazuri, unaweza ukaweka chini hapo kwenye comment na moja au nyingine, natumaini utakuwa umeelimika na umepata kitu kizuri kutoka hapa, lakini unaweza ukakitumia pia kwa tunasema kwa maisha baadaye.
Kipi kile kifaa?
Yani si mtu ameshajua kitu. Tunasema kwa maisha baadaye.
Hakitakuwa tena kigeni kwake. Yes, ya.
Kitokuwa kigeni kwake. Sawa. Ambacho tunakizungumzia hapa ni kuna wazungu wanasema endurance. Nadhani nimepronounce vizuri.
Kwa maana ya stamina,
Endurance, uvumilivu ya ile stamina. Endurance imo ndani ya fitness.
Yeah.
Kuna masuala ya agility humo, masuala ya physical strength, masuala ya ile tunaita nini, speed, masuala ya mobility, yes of course, vitu kama hivyo.
Intensity.
Kwa hiyo hiyo nani endurance ni kitu ambacho huwa kinaingia ndani ya neno fitness. Yaani ukisikia timu ina fitness, basi tunajumuisha na hilo neno endurance kwamba wachezaji wako wanaweza wakahimili hata zaidi ya dakika 90 na wakacheza wakiwa at the same energy.
Yeah. Endurance, yeah. Yeah.
Unaelewa? Ni kitu ambacho pengine watu wengine wanapaswa kujua huwa kinahitaji maandalizi yanayochukua muda mwingi sana.
Gani, yeah.
Kwanza, yani hapa sasa ndo unaenda kwa Waarabu. Ukienda kwa ndugu zetu wa kaskazini, huwa mfano games zilizopita hapa katikati ilikuwa ni Algeria dhidi ya Congo, wameenda dakika 100 120.
Yeah.
Kuna game nyingine imechezwa hapa dakika 120 mpaka wakaenda toa mapenati, ilikuwa ni Mali dhidi ya Tunisia, nao pia wameenda dakika 120. Ulikuwa bado ukiwaangalia wachezaji wa kaskazini walikuwa bado katika ile ile level ya upambanaji, kwa maana energy yao ndio imedrop kwa sababu wametumia energy uwanjani, lakini haija drop kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Sawa, unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo Wao huwa wamewekeza kwenye kitu kinaitwa sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira kwa maana ya kutumia vifaa vingi sana vya kiteknolojia katika kuutengeneza mwili wa wachezaji wao. Yaani wanakuwa na energy ya kutosha sana. That's why kuna siku moja tulikuwa tunacheza kulikuwa na game inachezwa hapa Tanzania, ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly, ile African Football League. Mmoja ya mwandishi wa habari mwenzetu alikuwa na huwa ana ushirikiano mkubwa sana na timu ya Al Ahly Nation.
Yeah. Kaskazini, ya.
Yeah, sasa mmoja ya mchezaji wa Al Ahly alikuwa anazungumza naye akamwambia wachezaji wenu wa Tanzania hawana nguvu kabisa. Yaani ukishampiga tu hivi kidogo anaenda pembeni, mwamuzi anapiga filimbi kwamba umecheza madhambi.
Anatoka njiani. Madhambi.
Kwa hiyo nikajifunza hilo kwamba wenzetu wamewekeza katika kuitengeneza miili ya wachezaji wao, yani inakuwa na energy ya hali ya juu.
Yeah.
That's why unaweza ukamuona na namna ambavyo anastahimili hata zaidi ya dakika 90. Kitu ambacho ndicho ambacho sasa hivi kinapaswa kifanywe kwa Yao Kouassi Attohoula, kwamba fitness coach anaendelea kumtengeneza hivyo hivyo hivyo, then anaendelea kumtengeneza sasa mchezaji awe na uwezo wa kustahimili zaidi ya dakika 90.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi manake ndo kwanza ameanza kurudi uwanjani.
90 ya.
Game iliyopita umemwona amecheza hazijazidi hata dakika 5 au 6.
Yeah. Ya, dakika chache sana.
Dakika 5, useme dakika 5, tu estimate dakika 5. Then game itakayofuata kulingana na maelekezo ya fitness coach, ndio maelekezo anayopokea kocha mkuu Pedro Gonçalves kwamba huyu kwa sasa hivi ametoka dakika 5, nadhani tuende tukampe dakika 10 au 15 au 20, unaelewa?
Yeah. 30 hivi au
Yaani ina depend tu na namna ambavyo daktari sana msoma. Bahati nzuri hichi kifaa kina GPS kwamba kina detect
Yeah. Utendaji kazi wake.
utendaji kazi wake. Kama unakumbuka vizuri, Young Africans walishaingia mkataba na kampuni ile inayohusisha na akili bandia ya katika michezo ambayo inasaidia katika kucollect data, speed ya wachezaji, uwezo wake wa kushuti, uwezo wa kupiga pasi.
Yeah. Kagusa mpira mara ngapi, kapoteza mingapi, ya.
Wanatumia teknolojia ya Young Africans. Kwa hata hii inasaidia katika kudetect kwamba kwa namna ambavyo umetazama energy yake katika uwanja wa mazoezi, nadhani kwa sasa hivi kwenye game ya ushindani yoyote ile anatakiwa apewe dakika 15 tu, yani zisizidi 15, yani zianze 15 kushuka chini.
Yeah. Yes.
Sasa hapa ndo unarudisha nyuma, mtu anaanza kuelewa ukubwa wa jeraha ambalo mchezaji huyu alikuwa nalo, kwa sababu mchezaji akitoka kwenye majeraha akianza kurudi uwanjani, pia ile namna anavyorudi uwanjani ndio inakuonyesha pia kiasi gani, yani ukubwa wa jeraha ambalo alikuwa nalo, lakini pia na muda ambao umemgharimu kuwa nje.
Yeah.
Juzi kati hapa Arsenal aliumia Gabriel Magalhaes.
Yeah.
Karudi uwanjani, ilikuwa ni kabla ya game ya Bournemouth, kuna game moja alirudi uwanjani ila aliingia second half. Sawa, juzi kati tena hapa Rodri amerudi uwanjani. Ameingia amecheza 50 nani 45 minutes.
Yeah.
Sio na vizuri. Kwa hiyo ile pia inakuonyesha kwamba mchezaji huyu jeraha alilokuwa nalo lilikuwa ni kubwa kiasi cha kwamba hata kurudi kwake uwanjani kunahitaji muda pia. Yaani aanze kurudi kidogo kidogo mpaka aanze kucheza dakika 45 hadi afike dakika 90. Inaweza kafika hata dakika 90, lakini kuna muda pia ikifika dakika 90 labda game ambayo inahitaji mkacheze zingine 30, atatolewa nje kwa sababu hawezi kuzihimili zile zingine zile nyingine za nyongeza ya.
Yeah. Za nyongeza za ziada, yeah.
Kwa hiyo inatokana tu na fitness coach namna ambavyo anamtazama, kwa sababu sasa hivi teknolojia ni kubwa. Kwa kutumia hicho kifaa unamuona mchezaji kwamba sasa hivi anaweza akahimili dakika 10, 15, 20, 25. So hata kwenye game dhidi ya Singida kesho unaweza ukamuona Yao Kouassi labda ameingia second half dakika ya 70, sababu yeye aliingia dakika 80 na kitu.
Yeah.
Ya unaweza kuingia dakika ya 70, baadaye unamuona dakika ya 60 anaanza kushuka, hatimaye unaweza kumuona na anaanza kwenye game, baadaye anaondolewa, anaingia mchezaji mwingine.
Anaanza full game, full time.
Nadhani hivyo ndivyo ambavyo huwa inakuwa mpaka pale mchezaji anakuwa sasa fit, utimamu wa mwili uko vizuri, utimamu wa kiakili uko vizuri, then anakuwa katika ile level ya kiushindani. Labda mimi nilete swali kwako. Hofu yangu ni Yao Kouassi ambaye tulikuwa naye kabla ya majeraha na Yao Kouassi ambaye anakuja baada ya majeraha, inawezekana wakawa watu wawili tofauti.
Yeah. Yeah, of course, unajua mchezaji na yeye ukitegemea amekaa nje muda mrefu sana, miezi 8 ni muda mrefu sana kwa mchezaji. Sasa kwa alivyopata majeraha, kwa tayari alikuwa yuko ndani ya Yanga na Kouassi hakuna mtu asiyefahamu uwezo wake. Kila mtu anafahamu uwezo wa Attohoula Kouassi Yao. Kabla ya kupata majeraha kuna kitu tayari alishakionyesha akiwa na Yanga kwenye michezo mingi sana. Amepata majeraha, ukitazama miezi 8 ni miezi mingi. Sasa kwenye kurejea kwake kwanza inaanza na mentality yake yeye mwenyewe kichwani.
Sawa.
Although amekaa ndio nje muda mrefu, lakini kwanza mentality yake kichwani. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe wanaanza kujiua kimentality kwamba Nimekaa muda mrefu nje, saizi anacheza mtu mwingine, ameshaaminiwa na kocha, mashabiki washaanza kumkubali, mi itakuwaje? Kurejea kwenye nafasi yake inaanza kuwa ngumu kuanzia yani kichwani mwake yeye kama yeye binafsi, kabla hajapewa nafasi ya kwenda kwenye pitch na kuonyesha uwezo wake. Lakini kwa Kouassi Attohoula Yao, nimetazama jinsi alivyoanza kufanya mazoezi binafsi, akajiunga na wachezaji wenzake, mazoezi ya timu kwa ujumla. Nilikuwa namuona ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi kwa bidii zaidi, akiwa anatamani kurejea akiwa bora. Na ndio maana tulikuwa tunashuhudia kuna clips zinawekwa kwenye ukurasa wake, ukurasa wa Yanga. Ukimtazama jinsi anavyofanya mazoezi, unamwona huyu ni mchezaji anafanya mazoezi kwa bidii, anatamani hata kesho angepona, angeingia wapi? Angeingia uwanjani. Kwa Attohoula Kouassi Yao, kwanza mimi kitu hapo kinanipa matumaini ya kwamba sitarajii kumuona akidrop sana au atachukua muda mrefu sana kurecover, kurejea kwenye nafasi ambayo alikuwepo, kwa sababu naona tayari mentality yake ni mchezaji ambaye ana ile shauku ya kuhitaji kurejea kiwanjani mapema. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wavivu na kuna baadhi hata ya madaktari washawahi kuwalaumu baadhi ya wachezaji kwamba huyu mchezaji ambaye yuko injury tunampa maelekezo haya hafanyi, na ndio maana imekuwa ngumu kurejea kwake mapema kiwanjani. Lakini kwa Kouassi Attohoula Yao nilikuwa naona ile discipline, nilikuwa naona ile njaa ambayo yuko nayo, anakaa nje hafurahii, bali anahitaji kupona mapema na kurejea kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Mimi nategemea binafsi, nategemea kumuona Attohoula Kouassi Yao akiwa kwenye ubora wake ule ule, though hata kama kuna mechi kadhaa zitahitajika kurejesha kwenye utimamu wake kwa 100%, kitu alichokuwa akifanya nyuma before apate majeraha. Ninamtarajia kumuona akiendelea pale alipoishia, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni mchezaji ambaye anakuwa na bidii sana kiwanjani na ni mchezaji ambaye sio mvivu. Unajua mchezaji ambaye akiwa anaipenda kwanza kazi yake, Attohoula anaipenda kazi yake, ndio maana tunamuona anajituma zaidi kiwanjani na kutimiza majukumu yake.
Umesema tushai kusema kwamba commitment is everything at the pitch. Yani narudia tena maneno ya Diego Simeone, commitment is non negotiable. Unaelewa?
Yeah.
Yani we fanya ufanyavyo, lakini kuwa na talent, kuwa na nini, lakini uwanjani usipokuwa na commitment utaonekana, yani hautaonekana kama mchezaji mzuri, yani hautaonekana kama mchezaji mzuri.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri? Umemzungumzia Kouassi Attohoula. Moja ya kitu kizuri ambacho napaswa tuulizane mimi na wewe.
Yeah.
Kitendo cha viongozi wa Young Africans kuendelea kumbakiza Yao Kouassi Attohoula and still alikuwa na majeraha ambayo alikuwa na mhitaji kukaa nje kwa muda mrefu, kulikuwa kinatuaminisha ya kwamba Yao Kouassi Attohoula bado ni best left back ambaye ni right back, left back, left back ya wa Young Africans kwa muda huu, licha ya kuwepo kwa huyu bwana mdogo nani huyu anacheza upande wa kulia wa
Yeah. Left. Yeah. Kulia kushoto.
kuachana na kushoto ya kwa sasa anacheza kulia, yeah, nani anacheza kulia kwa sasa hivi?
Right back, yeah. Kule si anacheza nani huyu Isla?
Yes, Israel Patrick Mwenda.
Israel Mwenda.
Licha ya uwepo wake, lakini kitendo cha Yao Kouassi kubakizwa kwenye klabu ya Young Africans na majeraha aliyokuwa nayo ulikuwa unatuaminisha kwamba viongozi bado wanamuona Yao Kouassi kama ni mchezaji mzuri.
Yeah. Tena hapo nikuongezee kabla hujaendelea, sio tu kubakizwa na ni mchezaji wa kigeni. Yaani hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani alikuwa ni muhimu zaidi.
Yeah, of course. Yani ingekuwa wangeona tu tuachane naye ili tutafute wachezaji wengine wa kigeni waje waweke idadi sawa ile wachezaji 12.
Yeah.
Ila wakaamua kumbakiza, lakini wakamtoa kwenye orodha, ila sasa hivi watakuwa wamerudisha sababu Andy Bobo Ellis ameondoka.
Lakini kuna Sinki, kuna Malokchek, kuna
Achana na Sinki, pia kuna dili la Depu. Mtazamaji wa Data Sports, tunazo story hapa, tutakuja tukuletee, ngoja tuendelee kuzikamilisha information. Mimi Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Arosi Sagala. Asante sana kwa daktari wetu ambaye ametupa taarifa na ameelezea kwa ufafanuzi vizuri kuhusiana na kile ambacho tumekiona kwa Yao Kouassi Attohoula. Nadhani Mwenyezi Mungu akitujalia, wakati mwingine tutakapokutana tena hapa, huenda ikawa ni moja ya story nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans, ila tuendelee kujipajipa muda kwa sababu asante Mr. Paco. Bye.